Pata kwa njia iliyo safi zaidi. Hebu tuarifu tu kufikia kwa sasa shughuli iko namna gani, na siku ya leo miili ngapi imeweza kutolewa katika chimbo hilo?
Naam, swadakta, asante sana Paul Kirobi, bila shaka unapata vizuri na katika njia shwari zaidi. Hapa tulipo kwa sasa ni kandoni tu mwa hichi kituo cha Kware cha polisi cha Kware, na ambako maafisa wa polisi ni katika kukurukakara za hapa kule kukimbizana na wale vijana ambao walipania kufanya maandamano ya amani wakiubeba ule mwili ambao tangu asubuhi wameupata mwili mmoja pekee. Walipania kupeleka katika makafani ya City hapo jijini Nairobi, na walipoutoa ule mwili wakaondoka aste aste kutembea hadi kwenye hichi kituo, na walipofika hapa kwenye kituo cha polisi, maafisa wa polisi walikuwa ange zaidi na wakaweza kuwatoa kwa vitoza machozi. Katika kukufahamisha tu, iwapo mpiga picha wangu atatembea nami kwa kidocho tu. Hichi ni kituo cha polisi cha Kware. Iwapo utaangalia upande ule wa mwisho kabisa ni barabara ino ambayo inaondoka upande huu wa Kware kuelekea upande wa barabara kuu ya kuelekea eneo la Thika Road, Outer Ring Road, lakini wamefunga hadi kufikia sasa, manake watu ni wengi kweli kweli upande ule wa pili. Iwapo mpiga picha wangu atatembea nami, hawa maafisa wa polisi wamefunga barabara hii, manake watu wako upande ule wa pili, wamerusha vitoa machozi na ni katika tu hali ya kuwazuia wale waandamanaji ama vijana wa eneo hili wasije wakafanya kupita ama kuingia. Mwili ambao umefanya kutolewa katika eneo lile ambalo limekuwa na miili zaidi ya 12 umeregeshwa na kuwekwa hapa katika hichi kituo cha polisi. Upande wangu wa pili ni barabara hii vile vile imeweza kufungwa. Iwapo mpiga picha wangu atatembea na mimi, kumbuka kwamba mwili mmoja pekee umetolewa leo hii kufikisha idadi ya miili 13 tangu shughuli hii ianze kufanyika siku ya Ijumaa, manake Ijumaa ilitolewa miili takriban 6. Barabara hii Paul Kirobi, hawa ni maafisa wa polisi vile vile wamewazuia waandamanaji ama vijana wenye ghadhabu kweli kweli, wanaosema kwamba maafisa wa polisi hawafanyi kazi yao ya kutosha ama vya kutosha, na ni vipi ambavyo miili hii yote ilipatikana hapa bila wao kuweza kufahamu. Kwa hiyo walitaka kujibiwa maswali haya na hawa maafisa wa polisi, lakini wamezuiliwa kwa sababu za kiusalama kuweza kufika katika hichi kituo, manake huenda wanakisia kwamba iwapo watapita katika hichi kituo huenda basi wakaweza kurusha mawe kwenye kituo au labda kuteketeza hichi kituo cha polisi. Ndiposa maafisa wa polisi, nimeona lori vile vile limeweza kuja na maafisa wengine kuweza kuongeza uzito na kuongeza nguvu ya maafisa wa polisi. Hao ni vijana wamewasha moto upande ule wa juu, ila maafisa wa polisi wamewazuilia kuweza kufika upande huu. Upande huu wa pili vile vile, hii ni barabara ambayo inaingia kwenye hicho kidimbwi ama eneo ambalo watu walikuwa wanarushwa, miili ya watu ilikuwa inarushwa barabara ya kuingia eneo lile, lakini vile vile maafisa wa polisi wamefunga. Ukiona ndio hawa hapa, wengine wameshika, wametia doria kweli kweli kuhakikisha kwamba wale waandamanaji hawawezi kufika upande huu. Wanazidi kurusha mawe. Iwapo utaona kwa umbali, utaona wakazi wakirusha mawe upande huu kuelekeza upande wa maafisa wa polisi, ila wao wamesimama ange kuhakikisha ya kwamba hawafiki na mawe haya hayafiki katika hichi kituo cha polisi. Vile vile hii ni barabara nyingine ambayo hapa Kirobi pana barabara takriban 4 hizi ambazo zinakuja upande wa kituo cha polisi, ila maafisa wa polisi wamebana barabara zote, manake wameongezewa wengine kwenye hili lango la kituo cha polisi. Vile vile naona gari la maafisa wa polisi limeweza kuwasili. Limekuja vile vile na maafisa wengine wa polisi ambao wamezidi kusimama ange kuhakikisha kwamba wametuliza hali ilivyo hadi kufikia sasa. Ari yao ama nia yao ilikuwa ni kuweza kubeba mwili huo moja kwa moja polepole hadi Kwenye makafani ya City, ila maafisa wa polisi wamewazuilia kuweza kupita katika barabara hii kwa sababu za kiusalama. Hatujui wapo watauchukua huo mwili baadaye waweze kutembea nao hadi katika makafani ya City, ila ni kusubiria tu tujue kutakwendaje, ila hayo yatakuwepo ni ya baadaye. Kumbuka kwamba waandamanaji hawa ama vijana hawa wakazi hawa ni wakazi wa Mukuru ambao wamekuwa wakitoa huo mwili ama miili katika kidimbwi hichi ama chimbo hili la mawe, eneo hili la Mukuru kwa Njenga. Hicho ni kitoa machozi ambacho kimerushwa upande ule kuweza kuwatuliza wale wa vijana kuwazuilia wasiweze kufika upande huu. Kumbuka nilikuwa nikikujuza kwamba hawa ni vijana ambao wamekuwa wakitoa hiyo mili katika hicho kidimbwi ama hilo chimbo la mawe, na wamekuwa wakifanya shughuli hii peke yao bila shughuli ama bila usaidizi wa maafisa wa polisi. Kwa hiyo hilo ndilo jambo kuu na ambalo limekuwa likiwaumiza ama likiwauma kweli kweli, ni kwa nini hawajapewa vifaa na serikali na vilevile maafisa wa usalama kuweza kufanikisha ile shughuli. Kwa hiyo walitaka kujibiwa hayo maswali na maafisa wa polisi pamoja na kupeleka ule mwili moja kwa moja hadi katika kituo ama makafani ya City, ila maafisa wa polisi kwa kuhofia usalama wao wakaweza kuwatawanyisha na kuwaondosha katika barabara hii. Kwa hiyo tupo hapa, tumezidi kupiga kambi na tutakuwa tunakuletea yote ambayo yanafanyika katika maeneo haya japo hapo baadaye. Kwa sasa tunazama, tukirudi baadaye tutakufahamisha mengi zaidi. Mie ni Mike Kaguongo. Kwako Paul.
Na asante sana Mike Kaguongo ukiwa katika eneo la Kware Mukuru kwa Njenga kwa kufuatilia kwa kina zaidi kuhusiana na shughuli ambayo imekuwa ikiendelea tangu wiki jana. Mie nitarejea hapa studioni nisikilize kauli za wageni.